Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Yesu anaagiza wanafunzi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Amen.
Wanani? Wanafunzi wako? Wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Ndiyo.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hapa ni agizo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hapa wanafanya nini? Wamepewa agizo.
Ndiyo.
Sasa tutaona hao wanafunzi ambao walipewa agizo walifanya namna gani?
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kaje watafanya hivi jinsi mambo ka baba ni jina. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Baba iko yake jina.
Ndiyo.
Amesema muenende mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina.
Ndio.
Bwana tusaidie sana. Kwa jina. Baba sio jina. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndugu Boniface, wewe unaitwa kwa baba. Watoto wako wanakuita baba.
Ndio.
Dada Upendo anakuita baba. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Lakini mimi sitakuita baba. Bwana tusaidie sana. Na mwana sio jina.
Ndio.
Kila aliyezaliwa ni mwana. Bwana tusaidie sana. Kama wewe uko hapo ulizaliwa, yani uko mwana.
Amen.
Kama wewe ushazaa, yani uko baba. Bwana tusaidie sana. Na Roho Mtakatifu ndivyo alivyo.
Amen.
Roho Mtakatifu ni cheo. Hivi vyote ni cheo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo twende. Umemaliza hapo eh?
19 imeisha.
19 imeisha. Bwana tusaidie sana.
Ndiyo.
Tuende kuona sasa wamitume hao tayari wameagizwa.
Ndiyo.
Ambao wamepewa nini? Agizo.
Ndio.
Twende kuona Luka. Twende Luka 24:45 hadi 53. Tuone waliambiliwa na namna gani.
Luka 24:43.
Ndiyo.
Akakitwaa akala mbele yao.
Ndiyo.
Kisha akawaambia.
24 hiyo eh?
24 45.
45 eh? Ndiyo.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Bwana atusaidie sana. Ndipo akawafunulia nini? Akili zao. Yaani walikuwa watakuwa na akili.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Yaani hapa walikuwa bado watakuwa na akili ya kuelewa nini? Maandiko. Bwana tusaidie sana.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa kufufuka siku ya tatu.
Akawaambia, Ndiyo. Amen.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa.